Spotlight.
Spotlight ST Bongo, leo tuko na Nyanda Kabundi mwenyewe. Bwana Nyanda, unaitwa Nyanda nani?
Naitwa Nyanda Kabundi.
Nyanda Kabundi.
Naitwa Nyanda Kabundi.
Hilo ndio jina ambalo wazazi wako wamekupatia.
Hilo ndio jina wazazi wangu wamenipatia na hilo ndio jina langu. Kabundi baba yangu mzazi.
Bwana mzee wangu, wewe ni maarufu sana kule TikTok na msemo wako ule kwamba
Ni hatari, ogopa. Jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Hizi ni za wachache.
Nakumbuka kipindi ambacho umeanza kubasti kule TikTok ni kama ulianza kama mzaa mzaa hivi, ulikuwa tu unapost clip zako ambazo labda unachunga ng'ombe na nini, lakini baadaye zikaanza kwenda viral na watu wakaanza kukufahamu zaidi. Uliwaza nini kuanza kurekodi zile video afu ukiwa na ng'ombe, mazingira fulani ambayo ni kijijini? Watu wengi wa siku hizi na ukiona watu wengi unajua wanapenda kujirekodi sehemu fulani hivi akiwa labda sehemu fulani classic, lakini wewe ukaona mimi ngoja nijirekodi huko kubushi.
Cha kwanza mimi ile sikuanza kama comedian. Nimeanza kama uhalisia wangu mwenyewe ambao naishi mwenyewe. Nilianza kuonyesha kitu ambacho sisi wafugaji wanavyotudharau watu. Na wakati wafugaji tuko vizuri na tunawakilisha pia. Kwa hiyo mimi sikuanza kama comedian, mimi nilianza kama kuonyesha ule uhalisia wangu, kwa nini wafugaji mnatusema hivi, iko hivi, ndio hivyo kabisa.
Ulianza kama kuonyesha uhalisia kama unavyosema, sio kama comedian.
Mimi sikuanza kama comedian, na ndio maana naona na jina langu kabisa, jina la baba yangu kabisa, iko hivyo.
Kwa sasa hivi umeshajicategorize kwamba wewe ni comedian au bado uko kwenye uhalisia wako?
Mimi bado niko kwenye uhalisia wangu ule ule. Niko kwenye uhalisia wangu na ninapiga kupitia uhalisia wangu.
Sasa hivi ushaanza kupata madili mzee, naona upata madili hata wakati unakuja Dar umekuja na ndege. Hii ni mara yako ya ngapi kupanda ndege?
Hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege. Ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Ndo naanza kupanda ndege kuja Dar. Na Dar ndo mara yangu ya kwanza kufika.
Experience ya wewe kupanda ndege au uzoefu ambao ulikuwa unausikiaga kwa watu kwamba ukipanda ndege inakuwa hivi na hivi, na jinsi ambavyo umekutana nao wewe uhalisia kabisa kwamba ndo napanda ndege kwa mara ya kwanza Nyanda Kabundi, ilikuwaje?
Kwa kweli nianzie kwanza mwanzo. Kwa kweli sijawahi kusikia mtu ananisimulia kuhusu namna ya kupanda ndege. Kwa ukipanda kwenye ndege inakuwaje? Mimi mwenyewe ndo nimeshuhudia kumbe ukipanda ndege waga iko hivi. Vitu nimeanza kuviona mimi mwenyewe, maana sijawahi kupatana na mtu wa kunisimulia kwamba ukipanda ndege inakuwa hivi. Mimi mwenyewe ndo nimeanza kupanda ndege ndo nikajionea mwenyewe kwamba kumbe ukipanda ndege kuna vitu kama hivi. Ndio hivi.
Na pengine labda kule nyumbani sasa hivi wanakuchukuliaje, kwa sababu tayari wewe ushakuwa star ujue, na pengine bado unaendelea kuchunga ng'ombe au sasa hivi kidogo umewaweka vijana, wewe star sasa hivi utakuwa unaenda live TikTok muda wote nini?
Kwa kweli kusema ukweli, hata mwanzoni kabla hata ya kujulikana mimi nilikuwa na vijana wa kunisaidia na mimi nachunga. Umeona? Na mimi nachunga, ina maana hadi kufikia hapa tayari na vijana. Na vijana tokea mwanzo, eti sio kwa sababu ndo nimeonekana ndo nikawa na vijana, hamna. Vijana niko nao tokea mwanzo.
Hivi zile ng'ombe za nani, za kwako au za familia?
Ng'ombe za kwangu na ng'ombe za familia. Mimi niko nyumbani, sijatoka nyumbani. Bado niko nyumbani kabisa.
Hivi Wasukuma wanasifika kwa kuwa na wafugaji wazuri sana wa ng'ombe na wanapenda sana wanawake weupe. Hivi mwanamke mweupe kwa Kisukuma, kwa mfano nataka kumuoa mwanamke mweupe sasa hivi Nyanda Kabundi, ng'ombe ngapi?
Ni ng'ombe kuanzia 50. Kuanzia 50, kuanzia 40 mpaka 50.
Yaani kuanzia 40 zisizidi 50.
50. Iko hivyo.
Hiyo ndo mahali yake.
Ndio hayo ndo mahali ya mtoto mweupe, mtoto mzuri. Ni hatari.
Kwa upande wako wewe unatamani kuoa mwanamke wa aina gani? Mweupe kama ambavyo uhalisia wenu Wasukuma ndo mlivyo au wa aina yoyote ile?
Maana naweza kusema hadi sasa hivi na mke ambaye ni mweupe pia.
Ushaoa kumbe?
Nishaoa na mke ambaye ni mweupe.
Sasa mzee ushaoa, lakini umeniambia hapo unakaa nyumbani. Unakaa na vipi?
Nakaa nyumbani kwa baba, bado niko nyumbani. Sijajitegemea kwangu. Wasukuma tuko hivyo, ina maana hadi unakuwa mtu mkubwa, mzazi wako hadi fikia hatua kuambia kwamba mtoto mwanangu kuwa na kwako akupe baraka, ndio hivyo, nao ndio unakuwa na kwako.
Hivi mtandao wa kijamii hasa TikTok umekusaidia nini ukiachana na umaarufu ambao clip zako zinaenda viral lakini kujulikana pia, umekusaidia nini?
Anaweza sema mtandao wa TikTok yani sehemu ambayo niliyekuwepo umenipush zaidi kinamna ya mali ufugaji, ndio hivyo, umenitoa kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Ni mastaa gani ambao washakutafuta wewe ufanye nao kazi baada ya kuona ile unaenda na clip zako zinaenda, au watu gani maarufu kiacha labda na mastaa, labda wanasiasa, labda viongozi wa dini ambao washakutafuta hata kufanya kazi nawe?
Naweza sema mastaa wa TikTok ndio tunaongea nao sana. Wote tumechekiana na namba zao wote, naweza nikasema makomedian wa humu Dar es Salaam wakubwa unaowajua wote. Tumeanza hadi huko kijijini, nikiwa kijijini tunaongea nao kama kawaida, tunapeana ushauri kama hivyo. Na mambo yanaendelea. Wote mastaa wa humu unaowajua namba zao nazo na tunawasiliana hadi sasa hivi.
Umekuja Dar na mmeshaonana au vipi nao mastaa wenzio wa TikTok?
Kuna baadhi bado hatujaonana kutokana na mishemishe ambazo mimi bado ninazo hapa. Ina maana kuna baadhi yao ambao tumekutana nao lakini wengi wao bado.
Wewe umekuwa ni mtu wa tofauti sana. Unajua miaka sasa hivi ni ngumu sana mtu kuexpose lugha yake au kabila lake. Unakuta labda kwa mfano ni Mkuria mtu au ni Msukuma, lakini akija town kama hivi anajifanya kama mtu fulani wa Dar es Salaam, nazi nyingi, au sio bwana? Lakini umekuja Dar bado unakandamiza vile vile.
Hii vile vile, yani Mungu ene katana levita kutola Kisukuma mwanzo mwisho. Yani kupiga Kisukuma mwanzo mwisho. Ni hatari. Hamna kunani.
Hivi kwa mfano nataka kumwambia Msukuma, nataka kumwambia mdada unampenda Kisukuma, unamwambiaje?
Mwanike na kutogagwa. Mwanike na kutogagwa sana. Yani dada nakupenda sana. Ndo mwanike nakutogagwa sana. Nakutogirwe. Hapo sasa umeshaanza una muda naye mrefu unamuona bana nakutogirwe sana. Nakutogirwe maana yake hapo umeanza kumuona zamani. Ila kwamba nakutogagwa. Mwanike nakutogagwa maana umemuona leo ukampenda kwamba bana nimekupenda. Ndio iko hivyo.
Umesema bado upo kwenye uhalisia wako, unaonesha maisha yako halisi. Ushaanza connect tayari na makomedian wa hapa Dar na wengine pia ambao mnafahamiana kupitia TikTok. Ushafikiria labda uje ubadilishe uanze kuwa TikToker au comedian kabisa serious?
Hapo sasa cha kwanza naweza nikasema hadi kufikia sasa hivi, yani hata huu comedian naweza nikasema comedian watu wananichukulia. Naweza nikasema bado tu niko kwenye uhalisia wangu. Ina maana bado tu niko kwenye uhalisia wangu mimi, lakini kwa watu wao wananichukulia kama comedian, lakini mimi bado niko kwenye uhalisia wangu mwenyewe. Iko hivyo. Niko kwenye uhalisia wangu bado sijatoka, niko pale pale. Ina maana hata akija hapa comedian mimi nasimamia tu kwenye uhalisia wangu ambao niko nao. Siwezi kusema eti comedian nini, hiyo haiwezi hata ikanani. Maana mimi sikuja kama comedian, nimekuja kama uhalisia wangu.
Hivi ng'ombe ina thamani gani kwa Wasukuma?
Ng'ombe ina thamani kubwa sana, maana ng'ombe ni kama benki. Ng'ombe ni kama benki ambayo inazalisha pia. Ng'ombe ukikaa nao inapandisha hela na inakuongezea pia. Ukiangalia kwenye maziwa pia, maziwa mnauza mnapata hela, mafuta ya ng'ombe mnauza mnapata hela, na bado ng'ombe anazaa anazidi kukuingizia, na yeye ng'ombe anazidi kukua. Yaani ng'ombe akianza kukua anazidi kukuongezea hela pia.
Nyanda, tumeshuhudia watu wengi sana na watu wengi maarufu TikToker nini, huwa wakipata majina wanashindwa kumaintain. Yaani wanashindwa kumaintain kivipi? Sasa hivi wewe ni star, unajua ukipita tu pale mtu anajua kwamba wewe ni Nyanda Kabundi, si ndio? Lakini wanashindwa kumaintain ustar huo, baadaye inakuja wanapotea. Tumeona watu wengi sana, si ndio? Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Umejipangaje kuhakikisha kwamba Nyanda Kabundi ustar wake, umaarufu wake utaendelea kuwa pale pale, asipande tena au akipanda zaidi na asishuke tena chini?
Cha kwanza naweza kusema mimi kama nilivyokuambia mwanzo, hadi kufikia hapa mimi sikuja kama comedian, nimekuja kwenye uhalisia wangu. Na hata hapa mimi ulionifikisha hapa naweza sema uhalisia wangu. Mimi sikuja kama comedian. Na huu nautumia ni uhalisia wangu mwenyewe. Hapo sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua. Maana hapa sikujifikisha mwenyewe, na hapa Mwenyezi Mungu ndo naweza nikasema amenifikisha hadi hapa. Unaona, ina maana mimi sikuja kama comedian, ina maana ningekuja kama comedian hapo ndo ningekujibu hilo swali. Kwa sababu mimi nimekuja kwenye uhalisia wangu, uhalisia wangu ndo umenifikisha hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kujipangia hivyo yani.
Kwa nini unapenda kutumia maneno kama jidanganye, eh?
Na hilo neno mimi nimeanza kulitumia zamani. Zamani kabla hata ya kuanza kuingia kwenye mambo ya mtandaoni. Haya, kwa nikiamka asubuhi mimi nimejitengenezea zamani hilo neno. Hata huko kijijini kwetu wakisikia ni hatari, wanajua nani? Nyanda huyo, Nyanda Kabundi huyo. Ina maana tokea mwanzo. Sio eti sasa hivi nimekuwa umaarufu ndio nikalitengeneza, hamna.
Hicho ni kitu ambacho nimekuja nacho kwenye nani. Tukio kambi nikiamka na nikoaga napiga kelele ni hatari. Naweza nikasema sisi huko kijijini wafugaji tunakuwaga tunaweka kambi, twendeni kambi, mnatoka mnaenda sehemu nyingine, mnaenda kupangana. Ina maana kwa asubuhi kila mtu alikuwaga na neno lake la kuamkia kwamba mimi naamka vipi? Mimi naamka ni hatari. Watu kwenye kambi zingine wanasupport, ogopa ogopa, jidanganye. Wanajua huyo ni Nyanda huyo, wanasupport watu wanaanza kuamka kupitia hicho kitu.
Hivi unajisikiaje pale ambapo unapita sehemu unakuta watu wanatumia hiyo labda ni hatari ogopa, au kwenye mitandao ya kijamii unakuta watu wanatumia hiyo, alafu ukizingatia ni kitu chako wewe ambacho umekitengeneza, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana, maana hiyo limekuwa neno kubwa hapa nchini. Kwa kweli najisikia furaha kubwa sana. Najisikia furaha kubwa. Naweza nikasema kwa sasa hivi hiyo ndio nembo yangu. Ina maana ukisikia hatari ogopa, unajua ni nimekuwa sio kambini tena, nimekuwa ni Tanzania nzima. Hiyo najisikia furaha sana.
Kwa Kisukuma sasa, mwaka tunaenda kuumaliza huu hapa. Unawaambiaje Wasukuma wenzio kwa Kisukuma kwamba jamani, mwaka 2023 umeisha, tunaelekea 2024 na kutakia heri ya Christmas na mwaka mpya? Kwa Kisukuma unamwambiaje?
Keke basukuma bichane umwaka ugo twacha kujokumara. Twacha kujokumara umwaka ugo, ina maana twacha kujokumara umwaka ugo tuisupport kuingira umwaka mpya wa 2024.
Ni msanii gani ambaye unatamani ajifunze Kisukuma? Yaani unamuona kabisa huyu akijifunza Kisukuma huyu atakuwa mbaya sana. Kwa mfano kama DJ Jose, ni mtu ambaye ni Msukuma na anajivunia sana Kisukuma, huwa anaongea pia Kisukuma na nini. Msanii gani ambaye unatamani ajifunze Kisukuma hata kama ana kabila lingine?
Msanii ambaye natamani ajifunze Kisukuma ni ajifunze Kisukuma naye akijua Kisukuma labda kama Diamond. Diamond ndo ana nani. Ndio natamani Diamond kama angekuwa kwenye uhalisia wa Kisukuma ingekuwa safi sana. Ingekuwa safi sana maana ni mtu ambaye naye mkubali sana, naye mfuatilia sana. Yani waga natamani, yani waga hadi nafikia stage mimi mwenyewe natamani niongee, tuko na Diamond lisanii la Kisukuma, lakini najikuta hiyo haiko hivyo. Ndio hivyo.
Lakini inawezekana kwa sasa hivi.
Inawezekana, naweza nikasema inawezekana.
Hivi ukipata nafasi ya kukutana naye, kwa sababu ndio msanii ambaye unamkubali kama ulivyosema, utamwambiaje? Kwa sababu unajua hata wewe atakuwa anakufahamu na kufuatilia kwenye mitandao na hizo maneno zako anazijua, ogopa ni hatari anazijua. Umepata nafasi ya kukutana naye papo huyo hapo Diamond Platnumz, meza moja, mnapata nafasi ya kula chakula kwa pamoja.
Kwa kweli naweza sema hiyo siku inaweza ikawa siku ni kubwa sana kwangu hapa duniani. Inaweza ikawa ni siku kubwa sana hapa duniani. Ni kitu ambacho nina ndoto nacho, japokuwa sijui kama kitakuja kitokee. Ila mimi naamini kila kitu kinawezekana. Ila ni kitu ambacho ni ndoto yangu, kama hata mkono tu hiyo, hata nikarudi kijijini kukamua ng'ombe. Na mimi hiyo ndo ni kitu changu cha nani.
Hivi umekuja Dar kwa kazi na kurudi mkoani au ndio umekuja mazima sasa Nyanda Kabundi kaja Dar kufanya kazi na nini na ataendelea mambo yake kuonyesha uhalisia yake kama unavyosema maisha yako, au umekuja one time afu unarudi Geita?
Mimi nimekuja Dar, naweza nikasema nimekuja Dar kikazi, na maana nitarudi tena. Na iko hivyo, ina maana naweza nikasema na isiishie safari moja. Naweza nikaja tena na kurudi kwa mara nyingi zaidi. Kwa ndege kuja na kurudi, kuja na kurudi, ndio hivyo.
Mpaka sasa hivi una madili mangapi, hata kama usipataja kwa majina, lakini una madili mangapi ambayo yako mezani na unajivunia kuwa nayo na kuingizia pesa?
Ni mengi sana, manager alizimtaji ndo ana nani, ndo anafuatilia hicho kitu, ni mengi sana. Mengine hadi nafikia mahali haniambii, asema tu bana kuna vitu vingine hapa bado naviweka sawa. Madili mengi sana alizimtaji ndo ana nani, anajua. Maana nafikia sehemu ananichukua tu bana, twende huku, unakuta tayari ashaweka mambo sawa. Manager wangu mimi tu nikupiga tu. Ndio hivyo.
Maokoto yapo lakini yanapatikana.
Ni hatari. Ogopa Dar es Salaam, maokoto yapo hatari.
Sasa Nyanda, naona hii saa kama gold hii. Shilingi ngapi?
Hamna, hii ni ya kawaida tu, hii sio gold. Ni saa tu ya kawaida nimechukuliwa kwa 50,000.
Saa 50,000. Aina gani?
Mimi hata haina sijajua, mimi nimechukua tu kama saa nimeipenda. Kwamba hii saa nikiivaa inakuwa ni unyama sana. Nimenunua tu hivyo.
Una cheni hapo shingoni?
Hii ndio unyama sasa, ni hatari. Hii yenyewe ni madini kabisa haya.
OG kabisa.
OG kabisa, hii ndio dhahabu.
We.
Ni hatari.
Shilingi ngapi?
Hii milioni 3.
Eh?
Milioni 3 hii. Watu nikwambia unakuwa unakataa.
Ngoja kwanza. Sikiliza. Umetoa shilingi milioni 3 kwenda kununua cheni na umevaa shingoni.
Ni milioni 3.
Hesabu 10,000, 20,000 mpaka milioni.
Kwa mfugaji hichi ni kitu cha kawaida. Kwa mfugaji, yani wafugaji hichi ni kitu cha wafugaji, tuna hela. Hii ni hatari. Kwa mfugaji hichi ni kitu, yani hapa naweza nikasema tu hata kwa maziwa nikipeleka ndani ya mwezi mmoja naweza nikachukua hichi kitu bila hata shida. Kwa mfugaji ni kitu cha kawaida.
Wadada DM kule vipi wanasumbua eh?
Ni hatari, wako wengi hata sasa hivi tunaongea, na sio mmoja sio wawili, ni wengi.
Mimi nataka kuwa na wewe.
Iko hivyo. Wengine wanasema kabisa mkaka, mimi tu ngoja nikwambie ukweli nakupenda. Na hata hapo mimi naweza nikakuonyesha ukaona mwenyewe.
Tuoneshe.
Kuna
Eh bana, Nyanda Kabudi anatuonyesha kwenye simu yake DM ambazo wadada wanamtafuta.
nifungue data kidogo, nilikuwa nimefunga.
Sio mchezo jamani. Haya maisha Facebook huko.
Tuangalie. Huko ni Facebook, kuna naweza huku inaweza ikanirahisishia kidogo kwa wahi.
Message ni nyingi.
Message ni nyingi sehemu zote. Ila kuna watu ambao nimejibizana nao hapa.
Kuna request hizo.
Watu ambao unaangalia kama huyu hapa mdada hapa. Anzia huku unasoma mwenyewe.
We kaka, kama mimi nimekupenda nakupataje, ila naomba usinitangaze please.
Kwa hiyo
Bwana, kumbe wadada wanakutafuta.
ni wengi na sio mmoja. Ni wengi sana. Hii tu ni moja ya nani ambayo nimeona tu sehemu ambayo naweza nikaipata iko juu kwa haraka haraka.
Iko juu kwa haraka haraka. Hapo ni Facebook, Insta vipi?
Isa ni yani kote, sio Insta sio TikTok, wote.
Wanakutaka.
Kote yani.
Sasa unawafanyaje hao wote hawa?
Hivyo tu yani maisha ya nani. Naamini kwa nafasi kwa mwanaume waga haijai. Nafasi kwa mwanaume waga haijai. Naweza nikapata kweli nikamuelewa hivyo yani nikamuoa. Mimi si Wasukuma tunaga tabia za kuchezea mtu. Nikuchukua kabisa nikimuelewa naenda naye huko kijijini kwenye mang'ombe, lakini kama atakuwa analizia naye kwamba kuishi maisha kama ya kwangu. Kwa hivyo yani maisha ya uhalisia wenyewe, maisha ya kukamua ng'ombe nini na hivyo yani.
Maisha halisia. Sasa sikiliza. Hapa town bana kuna madada fulani wanaitwa Slay Queen. Yaani yeye kama hivyo alivyokucheki huyo dada anakuja bana, Nyanda nataka tuishi, lakini anakuja kukuchuna tuseme. Yaani anataka pesa zako wewe. Ile nao umejipangaje? Maana nimeona hizo DM sio mchezo.
Hizo DM hilo kwangu haliwezi kuniletea shida sana, na ndio maana kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naweza nikapata mdada kama anakubali kuendana na vitu vyangu ambavyo mimi naishi, ni sawa, tunafanya naye maisha lakini sio kwa nani. Akija kwa njia hiyo najua tu huyo amekuja kwa njia ile, akikubali
Utajuaje sasa kama kaja huyu kaja kuchukua hela zangu, huyu kaja kimapenzi kabisa ananipenda?
hapo tu utajua tu, hata wewe unaweza ukajua tu mtu kwa namna atakavyo kuingia kwamba yani hata na wewe tuweke tu mfano, niwe kama wewe hapo, lazima mdada ukiwa na mahusiano na mdada unajua tu huyu yuko kipesa, yuko kihela, kihela hela, yani kuomba omba hela, unajua kabisa huyu hajaja kwangu kwa ajili ya kufanya maisha, huyu kaja kihela, unajua.
Nyanda, wewe unaongaga wewe unawapa wanawake pesa.
Mimi sio mtu wa nani, mimi sio mtu wa wanawake. Sio mtu wa wanawake kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi sio mtu wa kuchezea. Nikikuelewa tunaongea ukalizia naoa.
Sio mchezo baba, ni hatari baba.
Sio mtu wa wanawake, ni ogopa. Hey.
Changanye.
Jitanganye, hizi ni za wachache wewe.
Wachache wewe.
Hey.
Sasa mimi najua tukisukuma asubuhi wanasalimia na mwangaluka, mwangaluka baba, misha gamola mola sana. Mchana kuanzia mchana mpaka jioni waga ni mwadela, si ndio?
Mwadela wa mnemhala mhala mwadela. Asubuhi mwangaloka na so nasukuma tuna namna ya kusalimiana. Baba yako anakusalimia asubuhi mwa baba, naona mjibu eminza, huyo ni baba. Kaka yako anakusalimia mwagoku, unamjibu eminza, ile maana huyo ni kaka yako.
Hivi kule kijijini bado kuna wale wadada ambao ukimwagiza kitu labda maji au nini kule kwenu sasa anakuja anakupigia magoti mpaka umalize kunywa ndo ananyanyuka.
Yani sio waga wapo. Yani huko ukifika tuko hivyo na tunaishi hivyo hadi sasa hivi. Ingia sehemu yoyote, wadada wote hata huko njiani ukimsalimia mdada lazima apige goti. Kote kote, pita popote, sio eti bado wapo.
Popote kule.
Yani ingia kwenye sehemu ambayo ninapoishi mimi, pita popote.
Hivi unawaambiaje watu ambao wanasema kwamba Wasukuma ni washamba, akija da huwa wanaibiwa ibiwa? Kwanza umeshaenda Kariakoo?
Wajidanganye, wajidanganye, tuko vizuri na kama unavyoona niko na manager wangu Alizimtaji. Ina maana hakuna cha kuibia wala nini. Yuko vizuri manager wangu.
Kwamba wanavyosema Wasukuma ni washamba vipi?
Hamna Wasukuma, hakuna mshamba, wajidanganye. Hakuna Msukuma mshamba sasa hivi. Wasukuma wa sasa hivi ni wajanja. Wasukuma wa sasa hivi ni wajanja tofauti na wale Wasukuma wa zamani.
Sasa sikiliza, hebu waambie wapenzi wako na watazamaji wako kwamba waendelee kufuatilia na madili yaongezeke, maokoto yawe ni shazi, ili familia nayo iendelee kupata chochote kitu kutoka kwako. Waambie
Hapa cha kuambia wapenzi watazamaji wazidi kunisupport zaidi kwa sababu imekuja kuonekana kumbe na kitu, umeona. Kwa hiyo mimi cha kuambia wazidi kunisupport kwa upande kwa account yangu ya Instagram, upande wa sehemu yangu ya TikTok, YouTube tayari na account kaandika Nyanda Kabundi na account, na penyewe wazidi kusupport zaidi kama kijana mwenzao ambao nimeonekana na kitu, kumbe naweza kufanya kitu kama kijana mwenzao wanisupport.
tisha sana mzee baba.
Ni hatari, ogopa, jidanganye.
Ogopa, jidanganye.
Ikitokea umeanzisha mahusiano na mimi alafu tena ikatokea tumeachana, nitakuwaza leo tu, ikifika kesho sikuwezi tena wewe na wasa ng'ombe. Ni hatari. Ogopa, jidanganye.
Spotlight.